E bwana, mambo vipi na karibu sana kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times, mshikaji wako wa karibu kabisa ambaye anahakikisha kwamba mastori mob mazuri kabisa exclusive ya town yanayohusu burudani basi hapa yanakuwa hayakauki, na hakikisha kwamba unakuwa updated na hakikisha kwamba unakuwa haupitwi na chochote. Na hii of course hapa tupo na story kumhusu K2GA ambaye this time around ameamua kuja kivingine, ameamua kuja kitofauti tofauti na vile ambavyo amekuwa akisema tangu pale ambapo alikuwa ametambulishwa rasmi kupitia music label kwake mtu mzima Alikiba ya Kings Music Records, au sio? So this time around nakuleta exclusive kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Na of course kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa mtu wangu, au sio? Hakikisha kwamba unajiunga na familia yetu inayokuwa kwa kasi kinoma noma, familia ya The Highlands Creation East Africa, kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe hapo chini kwa kugusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Lakini kwa kufanya hivyo pia utakuwa umejiunga nasi rasmi, au sio? Familia yetu ya watu 6,000 na ambao sasa hivi tunakimbilia 6,100, tunazidi kuwa wengi kinoma noma kila siku. So endelea kukaribia hapa, na of course unapotazama video hii hakikisha umelike, lakini pia hakikisha umecomment juu ya maoni yako ambayo unayaona kupitia video hii ambayo tumekudondosha this time around, na hii ikiwa inamhusu msanii kutoka Kings Music Records ya kwake Alikiba, si mwingine bali ni K2GA. So kama ambavyo tunajua K2GA amekuwa ni msanii ambaye amekosa consistency kwa maana ya kwamba amekosa mwendelezo mzuri wa career yake ya muziki, kana kwamba kuwa anachukua muda sana kwanza, anaweka gap kubwa sana katika uachaji wa kazi zake. Anaweza akaachia kazi akaa kimya hata miezi 8 au sio, then baadaye ndo akaja akaachia kazi nyingine tena ambayo pia inakuwa haina mwendelezo mzuri, jambo ambalo limekuwa likiwakata kiu mashabiki wengi sana ambao wanashabikia muziki wake, kutokana na kwamba K2GA ni msanii hili ni jambo ambalo halipingiki kwamba K2GA ni mmoja wa wasanii bora kabisa kwa kutokea Tanzania kutokana na kipaji alichonacho, lakini pia uzuri au sauti yake pale ambapo kwa anaimba watu wengi sana wanakuwa wanaenjoy muziki wake, na of course si mashabiki tu, hata wale wapenzi wa muziki wanakuwa wana appreciate kile kitu ambacho anakifanya K2GA. Lakini jambo ambalo alikosa ni consistency ama mwendelezo mzuri katika kazi zake, kutokana na kwamba alikuwa anaenda anakata, anakuja anakata, anakuja anakata, jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na watu wengi sana kusema kwamba jamaa amekuwa na ukimya mwingi sana. Na hii sio tu yeye, hata wasanii wengine ambao wanapatikana katika lebo ya Kings Music Records na wenyewe pia wamekuwa vivyo hivyo, kana kwamba kuwa wanakuja afu wanakata, wanakaa kimya, baada ya muda tena wanakuja wanaachia kazi baadaye. Na hii inasemekana kwamba ni moja ya kitu ambacho ama ni falsafa ambayo anaiga kutoka kwa bosi wa lebo hiyo ambaye ni Alikiba, kutokana na kwamba Alikiba kipindi cha nyuma kidogo tofauti na miaka hii ya hivi karibuni, amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujipa break kwenye music, yani anaweza akaachia muziki akaupa time, baada ya hapo ata consume na nini, akaendelea na vitu vyake vingine, akafanya zake tu, akafanya likizo, akapumzika na vitu vingine kama hivyo. So kwa K2GA amekuwa tofauti kidogo kutokana na kwamba this time around ameamua kuja kivingine, au sio? Ameamua kuja kivingine na kazi yake mpya ambayo inaitwa Leo, au sio, ambayo ameiachia ni kama wiki 4 hivi zilizopita, na of course inafanya poa kinoma noma, na watu wengi wamekuja kusema ya kwamba ukimya wa K2GA this time around ulikuwa ni wa kujipanga, kutokana na kwamba huko nyuma hakuwa na consistency nzuri ya muziki wake. Rekodi zinaonyesha kwamba mara ya mwisho K2GA kuachia kazi hii kubwa kabisa ilikuwa ni miaka 2 iliyopita alipoachia kazi yake ya Rangi Rangi, ambapo alipotea tena mitandaoni na of course alipotea hata kuonekana pia, kama mchache sana kuonekana, ambapo miezi 8 kutokea sasa, kwa maana ya kwamba miezi 8 nyuma, mwezi kama wa pili hivi alifanikiwa kuachia ngoma yake ya Deep in Love, au sio, ambapo sasa hivi inasoma kama iliachiwa miezi 8 nyuma, kitu ambacho kipindi ambacho ni kirefu kidogo kwa msanii ambacho tunategemea na consistency nzuri, ukiachilia mbali kipaji chake alichonacho, tulikuwa tunategemea kwamba atakuwa na consistency nzuri katika uachaji wake wa kazi, lakini hakuwa amefanya hivyo. Lakini this time around, wiki 4 zilizopita, K2GA ameachia track yake mpya kabisa ya Leo ambayo ni audio pamoja na video, na of course sasa hivi inafanya vizuri na inafanya poa kinoma noma, au sio? Lakini pia K2GA nikukumbushe tu kwamba ukimya wake haupo tu kwenye muziki, lakini pia hata kwenye social media zake amekuwa mgumu kupatikana kinoma noma, au sio? Hii ni kutokana na kwamba alikuwa kimya. Ukifuatilia Instagram yake utakuta last time alipoposti kabla hizi posti za sasa hivi za kupromote kazi ya Leo, aliposti mwezi wa 3 mwaka huu, au sio? Kipindi tuseme kama ni nusu mwaka hivi, miezi 6 imepita. Huu ni mwezi wa 9 of course tunazungumza. So ukirudisha nyuma mpaka mwezi wa 3, it means kwamba miezi 6 imepita tangu K2GA aweke post yake ya mwisho Instagram. Na tunajua mitandao sasa hivi ndio sehemu ya mauzo na ndio sehemu ya kuonyesha watu how relevant are you Kwao, kutokana na kwamba unakuwa unashare matukio yako on a daily basis ili kuhakikisha kwamba una keep up na watu na kutokuacha mbali. So kwa K2GA ilikuwa ngumu kidogo kutokana na kwamba post ya mwisho ameiachia mwezi wa tatu, ambapo fast forward mpaka tarehe 21 mwezi wa 8 ndipo ambapo iliachia posti nyingine ambayo ilikuwa ni posti ambayo ilikuwa ikihusu swala zima la yeye kuwa na mengi sana ya kuongea, na of course tarehe 25 Agosti akaja kurudi, na ndipo ambapo aliachia ile breaking news ya kwamba huenda kuna jambo kubwa kutokea kwake linakuja. Watu wengi wakawa wanaihusisha na kwamba huenda labda akawa ameondoka Kings Music Records na kuhamia lebo ya WCB, kutokana na kwamba aliweka picha ambayo alikuwa akionyesha na masikitiko na kusema kwamba ana mengi ya kusema, na akawa ameweka wimbo wa Diamondplatnumz, au sio wimbo wa burudani wa binadamu, au sio? So watu wengi wakawa wanahisi labda huenda jamaa kama ameikacha lebo ya Kings Music Records na yeye pia ameamua kuondoka, au sio? So hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wasanii pia wanatakiwa wawe na muda ama wanastahili na wenyewe pia muda wa kuwa na maisha nje ya muziki kama wasanii, kutokana na kwamba kuna maisha mengine ambayo yanaendelea, kuna masuala mazima ya familia, masuala mengine ya biashara na vitu vingine ambavyo wanakuwa wanavifanya, kutokana na kwamba mtu hawezi kufanya kitu kimoja tu maisha yake yote. So hii inaonyesha kwamba huenda labda mida ambayo K2GA anakuwa hayupo machoni mwa watu kama vile ambavyo tunamtegemea, huenda labda akawa concentrate na vitu vingine vya kifamilia, of course, na yeye mwenyewe pia binafsi kama mwanadamu pia ana vitu vingi sana vya kuengage navyo. So amerudi na track ya leo ambayo sasa hivi of course inafanya vizuri, na ukiingia YouTube mpaka sasa hivi tunaingia mitamboni, ngoma yake na kama viewers 207,000 hivi, jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba mapokezi yake yamekuwa mazuri, na of course kama akiendelea na consistency hii basi huenda mpaka mwaka huu, mwishoni mwa mwaka huu, anaweza kaa na numbers kubwa sana, kutokana na kwamba the way ambavyo unaendelea kuwa relevant mitandao, na ndio hivyo ambavyo unaongeza idadi ya watu wengi zaidi kwa kufuatilia katika mitandao yako ya kijamii, na of course hata muziki pia unakuwa unaenda, kutokana na kwamba unakuwa rahisi kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi, tofauti na ukiwa msanii ambaye unakuja na kukata every now and then, au sio? Hivi nadhani itakuwa ni mwendelezo mzuri endapo kama K2GA akiamua kuwa na consistency katika upromote wa kazi zake, kutokana na kwamba sasa hivi hata page yake imebadilika, page yake imechangamka na imeanza kupata engagement kubwa sana ya mashabiki, kutokana na kwamba mashabiki walikuwa hawaendi tena comment kwenye page zake, kutokana na kwamba picha zilizokuwa zimeachia ni za zamani sana, of course alikuwa ha-update, lakini sasa hivi kupitia katika Instagram ya K2GA utakutana na matukio mengi ya picha pamoja na video ambayo yanahusisha masuala mazima yeye kupromote muziki wake, lakini pia kupromote vile vitu ambavyo vinamzunguka pale Kings Music Records na of course Crown Media, au sio? Ni vitu ambavyo vinakuwa vinahusiana sana. So na yeye pia ameingia katika orodha ya wasanii ambao sasa hivi wamekuja kuchangamka mwaka 2024, ukimwacha bosi wake King Kiba ambaye na yeye pia ameamua kulichangamsha game kivyake vyake. Now swali linakuja. Tunaona kabisa kwamba Alikiba ambaye ndio boss wa lebo, yeye pia amechangamka this time around, anafanya vitu vingi sana na of course amekuwa relevant machoni mwa watu kupitia mitandao ya kijamii, anakuwa karibu na watu, hiyo ni kitu kizuri. Na Vanilla pia ambaye ni usajili wa mwisho kabisa wa Kings Music, na yeye pia tunamjua moto wake, amekuja na moto mwingine kabisa. Lakini shida hapa inakuja kwa TOMMY FLAVOUR. Hatutomwongelea Abdu Kiba kwa sababu Abdu Kiba amekuwa ni hivyo mtu ambaye hana ile moto sana katika kufanya kazi zake za muziki. Ni mtu ambaye huwa anaachia tracks, baada ya hapo tena utakuta ameachia nyingine tena, amekuwa na mwendelezo huo tofauti na wasanii wengine ambao tunategemea watakuwa kwenye moto kutokana na aina ya kizazi ambacho wanakuwa nacho. So TOMMY FLAVOUR naye pia amekuwa chini ya maji kinoma noma, amekuwa mtu ambaye sio wa matukio sana, lakini pia hajawa mtu wa kuupdate wala ni muda sasa umepita tangu achie track, na hii inamaanisha kwamba huenda leo labda anaandaa jambo kubwa, huenda ikawa album ikawa EP ama ikawa project yote ya muziki ambayo anategemea ije kwa ukubwa, na yeye pia huenda labda ukimya wake ukaona jibu kama hili ambalo ametupa K2GA baada ya ukimya wa takriban miezi 8 hapo katikati. So that's what's up kuhusiana na swala zima la K2GA, ambapo sasa hivi ameendelea kuwa na consistency nzuri katika muziki wake, amebadilika, au sio? Ana promote muziki, anaendelea kuwa relevant, na ndio kitu ambacho kinahitajika ili kuweza kuimudu game ya Bongo Flava, hasa hasa hapa kwa aina ya watu ambao tuko nao Bongo, ama soko la muziki lililopo Bongo ambalo linakuhitaji msanii uwe na consistency ya kuwa relevant kila siku, kutokana na kwamba idadi kubwa tuna consume mitandao. So unahakikisha kwamba unajiweka karibu na mtandao ili kuweza kuwafikia watu kwa muda mfupi kwa urahisi zaidi. So that's what's up kuhusiana na update inayomhusu K2GA na consistency yake ambayo amerudi nayo, na of course inaendelea kufanya vizuri na track yake ya leo. Endelea kuistream track hiyo kupitia digital platforms zote, ukianza na hapa YouTube kuelekea kwingine Maboomplay, ma Spotify na kwingineko. Mimi ni Boy Times ambaye nimekuletea habari hii, na hii ni The Highlands Creation East Africa.
Ambayo inapatikana hapa hapa katika platform ya YouTube, ambapo tunahakikisha kwamba mastori mazuri na babu kubwa kama haya hayakupiti mtu wetu wa karibu. So tunahakikisha kwamba unakuwa updated every now and then. So cha muhimu na cha kumalizia, wale wote ambao hawajasubscribe, tafadhali bwana, fanya jambo la kiungwana rahisi kabisa, au sio? Jiunge na familia yetu hii kubwa ambayo inakuwa kwa kasi kabisa. Sasa hivi tunaingia watu 6,100 na gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo notification itakuwa inakupata popote pale ulipo tunapokuwa tumeachia premiere zetu za video tatu kali za siku, au sio, katika kila siku iendayo. So hakikisha kwamba unaendelea kwa karibu, lakini cha muhimu na cha msingi, hakikisha kwamba umelike video hii pale ambapo unaendelea kutizama, lakini pia kucomment hapo chini juu ya kile ambacho unakiwaza juu ya ujio huu mpya wa K2GA. Je, tuambie umeupenda ujio huu ama inatakiwa waongeze ile kasi ya ufanyaji wa kazi ama chochote kile ambacho unadhani kitafaa kabisa sisi kuruka nacho hapa. Tafadhali dondosha comment yako hapo chini, tutaruka nayo live kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa next time, ambayo ni kesho, au sio? Thank you so much kwa kuendelea kutazama. Adios, peace, I'm out.